Sema nataka twende kwenye kazi. Nataka twende kwenye kazi. Yeyote aliyerogwa au anajua au hajui, ila kama umerogwa leo, sema leo, leo, leo. Kama umerogwa, sema kama nimerogwa leo, iwe najua iwe sijui, iwe alifanya siri, sema iwe alifanya, sema amen. Hii ni kafara iliyo hai, itaenda kuharibu kila kafara ulizotoa ili wakufunge. Yawezekana leo una shida ya kutembea, una shida ya kuona, una shida ya kuongea, una shida ya kufika unakokwenda kwa sababu wamefunga miguu yako wachawi. Leo watakufungua kwa jina la Yesu. Kule ulikotakiwa uende lazima ufike. Haleluya, haleluya. Haijalishi watoto wangu wanafeli mitihani. Kuna mtu yuko hapa leo amejaribu kupambana toka ujana wake mpaka leo, maisha yake hajawahi kukaa sawa. Kwa nini? Amerogwa. Kwa nini wamemfanyia mambo ya ajabu? Yawezekana wameroga kwa kutumia mafundo, yawezekana wameroga kwa kutumia ubani, yawezekana wameroga kwa kutumia nini. Leo ulozi wowote waliokuroga leo umevunjika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haijalishi wakati wanakuroga walifanya nini. Namna ya kwanza ya kupambana na uchawi wa maneno, cha kwanza ni kumwomba Mungu kama alivyofanya Daudi. Daudi akaomba, anamwambia Mungu wangu, ninakusihi uniepushe na shauri la nani? La Ahithofeli. Hiyo ni namna ya kwanza ya kupambana na huu mchawi wa maneno. Namna ya pili ni kukataa kwa kinywa chako. Biblia inasema umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umenaswa kwa maneno ya midomo yako. Pale utakapokubali umenaswa, ukikataa umeshinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakapokuambia mwambie itakuwa kwangu, itakuwa kwako kama Bwana ishivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo shafichuliwa. Sema tunafichua, tunafichua, tunafichua kwa jina la Yesu. Hebu simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Nataka tuanze kazi.
Ee Yesu, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao.
Mimi ni mwanao, mimi ni mwanao. Ulininunua kwa damu ya thamani, ulininunua kwa damu ya thamani, ukanifanya niwe mwanao.
Ulininunua kwa damu ya thamani, ulininunua kwa damu ya thamani, ukanifanya niwe mwanao.
Yesu, leo naomba nifungue, leo naomba nifungue kila mganga, kila mchawi, kila kuhani wa shetani aliyeniroga, aliyeroga maisha yangu, aliyeharibu maisha ya watoto wangu, maisha ya ndugu zangu, maisha ya baba zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, weka mkono mmoja kwenye moyo.
Yesu, leo naomba unifungue, leo naomba unifungue. Kila mganga, kila mchawi, kila kuhani wa shetani aliyenifunga, aliyeharibu maisha yangu, aliyeharibu maisha ya watoto wangu, maisha ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine unaweza ukanyosha tu. Ninaomba utulivu. Haya mambo usipokuwa makini hautafunguliwa. Na nimekwambia shetani ni mjanja, anaweza kukuletea vitu vingi vya kukukwaza, vya kukutoa kwenye uwepo. Ninaomba na watoto watulie. Naomba uwepo mtu ambaye atazuia watoto hao wasitembee. Ra, pa, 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 pa. Pa, pa, kwa jina la Yesu. Huyu mtu amekuwa na machungu mengi, amekuwa akionewa na wachawi, amekuwa akionewa na wachawi. Yawezekana maagano yalifanyika ya wachawi na bibi zake, yalifanyika na babu zake, yalifanyika na baba yake, yalifanyika na babu zake, yalifanyika na watu wa karibu, wakamloga, wakamfunga, wakamzingua, wakamfanyia mambo mengi. Leo kama Bwana uishivyo, kama Bwana uishivyo, kama Bwana uishivyo, wewe ni Mungu unayetufungua. Baba, ulipomtoa Lazaro kaburini, alikuwa amefungwa sana, alikuwa amezingirwa kila mahala, ukasema mfungueni. Maana Mungu, unapowatoa watu kwenye mashimo, unapowatoa watu kwenye makaburi, unapowatoa watu kwenye mazingira ya shetani, wao wamefungwa. Na kazi yako Bwana, uliwaambia akina Petro akina Yohana wafungue. Petro huyo ni pamoja na mimi leo, kazi yangu ni kuwafungua.
Pa, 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 pa. Kwa mara ya sita, kwa mara ya sita, hakuna nguvu itakayo kushikilia tena, hakuna nguvu itakayo kushikilia tena, hakuna uchawi utakao kushikilia tena. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Watakuachia, watakuachia, watakuachia. Mungu